Bendera hapa ya South Africa kubwa ambayo imenivutia mimi binafsi kuweza kuzungumza nao. Mambo vipi?
Poa kwema ndugu Mseto.
Uchane.
Napia.
Ah, wewe na uchane.
Ya, mseto Chap chap.
Chap chap. Wewe bwana, wewe ni Mtanzania au ni South Africa?
Mimi ni Mtanzania ambaye naishi South Africa.
Ah, Mtanzania anaishi South Africa. Na chama lako ni Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Yes, kwa Tanzania hapa ni timu gani?
Ah, Simba.
Ni Simba. Unaonaje mchezo huu? Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mchezo utakuwa mgumu lakini sisi kama jinsi tutajiandaa mchezo utakuwa mwepesi.
Yeah. Wewe utajiandaa? Wewe utajiandaa kwa?
Nasema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Yanga wako vizuri na sisi tumejiandaa Mamelodi tuko vizuri zaidi yao.
Ndio.
Ya, mchezo unaweza kuwa mgumu lakini kwa pia utakuwa mwepesi. Kwa sababu na mimi tutashinda.
Ndio. Umesafiri moja kwa moja kutoka South Africa, ukitoka South Africa kuja hapa au ulikuwa tayari kwa jezi?
Nimesafiri nimefuata timu yangu Mamelodi Sundowns. Yeah.
Mamelodi wewe unaifahamu. Na ubora wao. Wapo na nyota wengi na kwa sasa wanataja kama timu bora barani Afrika. Lakini Young Africans wana imani kwamba wanaweza kuipiga zaidi ya goli 2 kwenda juu. Sio kweli mazoefu yako.
Sio kweli, mara akataka mmoja kujua aliingia kama anasema anaheshimu Yanga lakini haogopi. Alipojua anasema anaheshimu Yanga lakini haogopi, ndio yote inaweza kutokea.
Lolote linaweza kutokea.
Yeah, yaani Dogo tumemkosa goli 4 hapa ni chache.
Kidogo
Goli 4. Lakini akija kule kwetu Pretoria kwa uwanja wake nyumbani, West Ham Stadium, tutampiga goli zaidi ya 8.
goli zaidi ya Young Africans.
Zaidi ya 8. Ya, Yanga Afrika hii.
Lakini kuna mchambuzi nguli kule Sebuyo alikuwa anasema kwamba Young Africans kama imeweza kufika katika hatua ya fainali katika mchezo huu ni unaweza kama ni mchezo rahisi kikwao.
Sio mchezo rahisi kwa sababu unategemea hapo mwanzo alikutana na timu gani? Alikutana na timu zibonde wepesi.
Ndio.
Ya.
Bwana vipi mtaani?
Safi kaka, ni aje?
Mimi napanda.
Sasa mimi napanda.
Naona mapema saa 9 umeamua kuja hapa na ubinti bosi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kimekuvutia kuja katika mchezo huu?
Kilichonihamasisha hapa kuja kuangalia mechi nzuri kati ya Mamelodi na Yanga.
Ndio.
Ni mechi nzuri ambayo ukiutazama kiufundi mechi italeta ushindani mkubwa sana. Ndio.
Mara kwanza zilitoka taarifa kwamba watu sio washabiki kuingia na hizo jezi, lakini tunaona nyinyi mmeingia na hamjabuguziwa. Kitendo kama hichi unazungumziaje kuona kwamba mmeingia na mmeruhusiwa, mashabiki wa Yanga mnapokea vizuri, mnafurahi na mnabishana nao?
Kiukweli mwanzo kauli ilipotolewa ilikuwa kwenye upande wa kisiasa sana, lakini haikuwa katika uhalisia wa kimchezo. Duniani kote hakuna shabiki wa timu yoyote anayezuiwa kuingia uwanjani akiwa na jezi ya upinzani. Upinzani katika michezo ndio raha yenyewe. Unapomkataza mpinzani asiingie na jezi, unapoteza ile ladha halisi. Maana unaporuhusu mashabiki wa timu pinzani waje uwanjani, ndio raha. Wanaposhangilia upande wa pili, wewe unapata nguvu hata ukipata goli. Sasa mkiwa wenyewe mtashangilia nani? Ladha ile ya mpira inakuwa inapotea. Mwanzo kauli ilitolewa kisiasa sana. Tunashukuru Rais wa michezo alitolea ufafanuzi kwa maandishi na wanamichezo wote duniani tulielewa. Na tumeingia uwanjani hatujabuguziwa na mtu yoyote, na jezi yetu ya Mamelodi na bendera yetu ya South Africa kama unavyoiona hapa, hakuna mtu aliyetugusa wala kutubuguza.
Ndio, na bendera kabisa ya South Africa.
Bendera tunayo kabisa,
Nyumbani. Kuna kitu gani unamwambia Ally Kamwe baada ya ile kauli na kuona kama hivi mmepata amani? Sasa ujumbe wako kwake katika mpira sasa, maanake wema ule au amani ile mmeipata kuja kushangilia vizuri. Kitu gani ambacho unamwambia Ally Kamwe?
Kikubwa nimwambia Ally Kamwe, hii ni nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ina misingi yake toka imeanza Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ya amani sana. Ni nchi raia wake wana upendo na kila mtu. Ushabiki wetu sisi kati ya Simba na Yanga sio uhasama, ni ushabiki ambao ndani yake kuna burudani, kuna mauzi ndio kama hayo. Kwa hiyo namwambia Ally Kamwe, hii ni Tanzania. Ni nchi ya amani, raia wake wanaishi kwa upendo, tupendane. Ukija kwenye leo, yani leo Yanga amekosa sana, anakupa hizi 4 hapa taifa.
Hakuna mwenye huruma.
Hapa vizuri wanasemaje nne hiyo? Vizuri ngapi hiyo?
Vizuri. Ah, nimesahau kidogo.
Basi Afrikaans.
Ah, nitakuponyea mwanzo.
Nimekuelewa baba.
Ah, nitakupigia. Ah, picha nzuri.
Agogo.